By the way, Crazzy.
Eh.
Nilikuwa nakuuliza, by the way, wewe na huyo mrembo mlienda aje?
Mrembo gani?
Yule tu mmoja tu.
Wewe, Usiai niulize maneno ya msichana.
Si demu yako.
Surusi na kuheshimu lakini usiai niulize maneno ya msichana. Huyo msichana nikisikia jina yake ya kwamba sasa natamani tu kutapika yani. Huyo msichana kitu alinifanya.
Eh.
Hata usiai niambie jina ya msichana. Usiai.
Mlikosana?
Vibaya, unajua vibaya? Vibaya, yani kurudiana huyo msichana. Heri nianguke kwa bafu, my friend. Nianguka vibaya sana nikule sabuni kuliko kurudiana naye. Hiyo siwezi. Kama kuna story nyingine tupige, lakini hiyo msichana
Sasa unamaanisha sasa ni ex wako?
Hata si ex, hata si sijai mjua. In short sijai mjua huyo msichana, sijai mjua.
Tufanye hivi lakini.
Eh.
Eh. So nipe hiyo namba tu sasa.
Ati? Rudia ati ni?
Nimeanza kupress, nipe hiyo namba 07.
No. Yaani Surusi hata huwa anakushangaa sana. Yaani mimi kuachana na msichana wangu ni furaha kwako kabisa. Sasa unataka namba kufanyia nini?
Mliachana sasa ni ex wako.
Unataka namba kufanyia nini?
Si mimi nichukue, alikuwa mzuri.
Wewe bwana, my friend, fikiria. Sasa ex wangu nikupee uchukue. Kumbe kuachana kwangu na huyo msichana ni furaha yako kabisa. Mambo yao hata sasa wewe bwana hata sijui hata ulikuwa unaniwestia time ya nini. Kwenda huko. Watu mnajifanya marafiki na mnajifanya fanya. Kwenda.
Si ni ex yako, si unanipea tu kama mmeachana, si unipee namba.
Si ungemtongoza kama sijampata, unangoja nipate tuachane ndio uniombe namba. Ungemtongoza kama sijampata.
Sawa basi enda.
Kwenda. Mtu kama mnajifanya hapa na nyinyi.